Tukaona ni vyema sasa kama Mo Dewji Foundation kuhakikisha sasa watu wanapata chakula na watu wanapata vinywaji. Kama unavyoona nyuma tumeleta vinywaji vya kutosha, lakini pia tunaendelea kuleta vyakula hapa kuhakikisha watu wanapata chakula. Kama tunavyojua, tunaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipotoa maelekezo ya kwamba watu waendelee kutoa misaada, lakini pia serikali inaendelea kufanya juhudi zake kuhakikisha inawaokoa watu. Kwa hiyo sisi kama wadau tunasema ya kwamba tutaendelea kuunga mkono serikali na Mo Dewji Foundation na Mo Dewji mwenyewe anaendelea kutoa pole kwa wale wote waliopata changamoto hii. Kwa hiyo tutaendelea kusaidia watu na tutaendelea kuhakikisha watu wanapata chakula kuanzia asubuhi na mchana pia, na maji na maziwa, kuhakikisha sasa wale wote ambao wanaokolewa na wale wote ambao wanafanya kazi ya uokozi kuhakikisha basi wanapata nguvu ya kuendelea kuhakikisha watu wanaendelea kuokolewa. Lakini si hapo tu, Mo Dewji Foundation tutaendelea kuungana na serikali hata kwa wale wote ambao wamepata majanga, lakini pia hata wale walioko mahospitalini. Tunahakikisha ya kwamba tunaendelea kusaidia na serikali. Rai yangu ni ya kwamba Watanzania tuwe wasikivu, lakini pia tuwe watulivu kwenye jambo hili ambalo limetupata Tanzania. Haya mambo yanatokea kwenye nchi nyingi, nchi nyingi tunaziona zinapatikana majanga. Haimaanishi kwamba tumemkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini Watanzania ninaomba tuwe watulivu, ninaomba tuendelee kupokea maelekezo kutoka serikalini jinsi gani ya kuendelea kutoa msaada kwenye janga kama hili. Ninaomba ya kwamba kila mmoja awe msikivu na awe mtulivu kwenye mambo haya. Ninashukuru sana, nashukuru sana, na tunaendelea kutoa misaada na tutaendelea kuiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Oya kaka.
Chomoa. Charani. Hapo hapo. Bwana, jina lako ni nani na wewe ni mwakilishi kutoka kampuni gani na nini ambacho kipo hapa, ingawa beji yako inaonyesha kuna Mo Dewji Foundation. Tujulishe kipi ambacho kiko hapa kinachoendelea upande wako.
Kwa majina naitwa Steven Salum, ni afisa maji na mahusiano kutoka Mo Dewji Foundation. Siku ya leo ni siku ambayo Mo Dewji Foundation imeungana na Watanzania wengi ambao wanaendelea kutoa michango hapa, michango kwa niaba ya watu kuhakikisha sasa wale watu ambao wanaokoa na wanaookolewa kuwa katika mazingira yaliyo safi. Na mchango mkubwa ambao Mo Dewji Foundation tunaotoa ni mchango wa vyakula na maji, kuhakikisha sasa watu wanapata maji ya kutosha, kuhakikisha watu wanapata vinywaji vya kutosha na kuhakikisha watu wanapata chakula cha kutosha. Kuhakikisha sasa kuanzia jana usiku tumefanya jambo hilo na tumefanya asubuhi kwenye breakfast na hapa tunaenda kufanya mchana. Kwa hiyo tunaendelea kuwaalika na wadau wengine waendelee kujitolea na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Lakini pia rai yangu kwa Watanzania kwa kipindi hiki ambacho tunakipitia, tunaomba tuwe watulivu, tuendelee kupokea maelekezo kutoka serikalini namna gani ya kutoa misaada. Sio kila mmoja aanzishe kutoa msaada, lakini aanzishe grupu lake la kuomba msaada, bali serikali imetoa maelekezo ya kwamba kuna namba maalum ya kutoa msaada. Lakini pia serikali imetoa maelekezo ya kwamba endapo unahitaji kutoa msaada, unaweza ukaja moja kwa moja maeneo haya na kutoa msaada. Kwa hiyo tuendelee kupokea maelekezo kutoka serikalini, lakini pia Watanzania tuwe watulivu kwa kipindi hiki, tuhakikishe sasa watu wanaokolewa, lakini pia hata wale walioko mahospitalini kuwaombea, lakini wale ambao Mwenyezi Mungu amewachukua pia kuwaombea. Kwa hiyo tunayasema Mo Dewji Foundation tutaendelea kuungana na Watanzania, kuungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba watu wanapata chakula na vinywaji. Kwa hiyo kilichonileta siku ya leo ni kuendelea kutoa msaada.
Na kwa kauli ya Waziri Mkuu kwamba tusichangishane mitaani kiholelaholela, kwako unaweza kuichukulia kwenye mtazamo gani?
Ni sahihi kwa sababu waaminifu ni wachache. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema ya kwamba kila mmoja asianzishe group la kuchangisha michango kwa sababu waaminifu ni wachache. Leo wewe utafanikiwa, utachangisha, utakuwa mwaminifu, utaleta fedha, lakini wengine watachangisha, lakini uaminifu wao mdogo, watachukua zile fedha na kujinufaisha wenyewe. Kwa hiyo maelekezo ya Waziri Mkuu inabidi wafuate na ni sheria.
Tunaona mitandaoni kuna baadhi ya Watanzania na kuto kujua kwa kujua wamekuwa wakiposti ama wakiposti zile sauti, picha ambazo watu ambao wamekwama kwenye vifusi, na kuna watu wanaamini inazalisha taharuki na kuna wengine wanafikiri inasaidia kwa jamii. Wewe mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ni taharuki, kwa sababu unajua jumbe ambazo zinatumwa ni jumbe ambazo zinasikitisha sana, kwa sababu zile jumbe zingewafikia watu maalum tu ambao ni waokozi kufahamu ya kwamba hawa watu wanapatikana maeneo gani. Lakini sasa hizi jumbe zimeenda mitandao ya kijamii, zimeenda viral zaidi, watu wanaanza kuwa na depression, watu wana pressure. Hata wengine ambao wameokolewa, kuna wazazi naona wamepata depression kwa sababu ya zile sauti, lakini mwisho wa siku Mungu amejalia Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan wameendelea kufanya uokozi maridadi. Kama unavyosikia Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema takribani 80 na wameokolewa. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuwaombea Watanzania ambao bado wako underground, kuendelea kuamini ya kwamba wanaendelea kuokolewa na waokozi wako tayari.
Mo Dewji Foundation mnasema nini zaidi ya hichi mlichokifanya hapa?
Mo Dewji Foundation tunasema ya kwamba tutaendelea kuungana na Watanzania kwa sababu program zetu ambazo tunazifanya Tanzania ni program tatu: elimu, afya na maji. Kuhakikisha sasa Watanzania si chini ya milioni 60 na kupata maji safi na salama, kuhakikisha Watanzania si chini ya milioni 60 na kupata afya, huduma ya afya kwenye masuala ya macho, lakini pia kuhakikisha Watanzania ambao wameshindwa kuendelea na elimu zao kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi au kipato kupata elimu ya juu undergraduate.
Asante sana.
Nashukuru sana.